Ya mradi huu wa ujenzi wa soko kuu la kisasa katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro ni mojawapo ya miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa nchi nzima katika maeneo ya miji. Kuna masoko ya kisasa, kuna vituo vya mabasi vya kisasa, lakini tunayo miundombinu mingine mingi. Kwa mfano sehemu zingine kuna machinjio ya kisasa na kuna sehemu za parking ya malori za kisasa. Kwa hiyo miradi hii ya kimkakati ni ya muhimu sana katika kuboresha miundombinu katika miji yetu. Na kwa upande wa masoko ya kisasa kwa nchi nzima, toka serikali ya awamu ya tano inaongoza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ingie madarakani 2015, na masoko ya kisasa 22 yameshajengwa katika nchi nzima. Kwa hiyo na hili soko la kisasa, soko kuu la kisasa katika manispaa ya Morogoro ni mojawapo ya masoko 22. Mtakuwa mnakumbuka kuna soko kuu la kisasa la Job Ndugai kule Dodoma, Kisutu na maeneo mengine. Kwa hiyo nipongeze, nimshukuru kwanza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa masoko ya kisasa ambayo hayo 22 niliyosema yamegharimu takriban shilingi bilioni 120. Kwa hiyo mtaona kama ni fedha nyingi, ambao kwa soko hili peke yake limegharimu karibu shilingi bilioni 17.6. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali kuwezesha kutoa fedha hizo kwa ajili ya kujenga masoko ya kisasa. Na umuhimu wa masoko haya ni kama nilivyosema, ni moja ni kuboresha miundombinu. Maana yake utakumbuka maeneo mengi watu wafanyabiashara walikuwa wanafanyia, hasa wafanyabiashara wadogo wanafanyia biashara kwenye barabara, chini ya barabara, kwenye mavumbi, kwenye tope. Lakini sasa hivi mtaona kwa mfano kwenye soko hili la Morogoro kuna vizimba zaidi ya 900 ndani kabisa ambako watu wanaweza kufanya biashara, wafanyabiashara wadogo wanaweza na watu wa huduma wadogo wanaweza kufanya biashara bila bughudha yoyote, bila kusumbuliwa na jua wala mvua, na mazingira safi. Lakini soko hii pia itatoa fursa kwa wafanyabiashara wa kati. Umeona kwamba kuna maduka nadhani zaidi ya 300, 304, lakini wafanyabiashara na watu wa huduma wakubwa kama mabenki pia watakuwa na nafasi ya kufanyia biashara. Kwa hiyo nipongeza kweli, kazi imefanyika nzuri katika soko hili, na nimefurahi kwamba mmeweza kugundua kasoro ndogo ndogo na tumeona kwamba kuna marekebisho yanaendelea kwa gharama ya mkandarasi. Naamini mkandarasi anafanya kwa gharama zake. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba miradi yetu yote hii inatekelezwa kuanza kwa ubora unaotakiwa, lakini kwa gharama iliyopangwa, lakini na kukamilika ndani ya muda uliopangwa. Kwa hiyo maelekezo ambayo ningependa kuyatoa kwa upande wa soko hili la kuu la kisasa la manispaa ya Morogoro ni kukamilisha hizo kazi ndogo ndogo, marekebisho ya kasoro ndogo ndogo. Kwa ndani ya wiki moja kama nilivyopata taarifa hapa, soko hili lianze kufanya kazi. Na najua kwamba tayari mmeshawapa mikataba, mmeshaingia mikataba na watoa huduma mbalimbali, wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tukamilisha taratibu zote ili kufikia tarehe 15 Disemba 2020 soko hili lianze kufanya kazi. Lakini nimeona pia kwamba kuna uzio unaozunguka soko hili, bado ni mabati haya ambayo yalizungushiwa wakati wa ujenzi. Nimeulizia, katika kuulizia nimeambiwa fedha zipo. Kwa hiyo tuanze pia haraka kujenga uzio na kuondoa mabati haya ambayo yanazunguka katika soko hili ili kuweza kupendezesha eneo la soko. Na manufaa mengine ambayo tumesikia soko hili licha ya kutoa fursa kwa wafanyabiashara wadogo na watoa huduma wadogo, lakini wafanyabiashara wa kati, lakini na watoa huduma wakubwa, lakini pia tutatoa ajira zaidi ya 2500. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa sana. Na sasa hivi tunakazania kutoa ajira kwa Tanzania, lakini naamini ajira zitakuwa nyingi zaidi. Watu wanaoleta bidhaa mbalimbali kutoka mashambani na bidhaa za dukani, na kutakuwa na boda boda hapa nyingi, kutakuwa na bajaji, taksi, nani. Kwa hiyo kutakuwa na ajira itakuwa kubwa zaidi hata kuliko hiyo 2500. Nadhani ni idadi ya awali, lakini ajira zitaongezeka zaidi, zitakuwa nyingi. Lakini pia kuongeza mapato ya halmashauri kwa kati ya shilingi bilioni 2 Mpaka bilioni 3 kwa mwaka katika mapato ya ndani. Ukijumlisha sasa hivi na mapato ya ndani sasa hivi ni bilioni 8, bilioni 8. Kwa hiyo anaweza mapato ya ndani atafika bilioni 11 kwa mwaka. Kwa hiyo itaiongezea manispaa ya Morogoro uwezo wa kutekeleza miradi ya maendeleo, lakini kutoa huduma kwa wananchi na pia kupunguza utegemezi kutoka serikali kuu. Na lengo hasa ndio hili kwamba kwenye miji, majiji na manispaa na miji mingine lazima kuanza kujitegemea kwa kiasi kikubwa kuliko kutegemea ruzuku kutoka serikali kuu. Maana sasa hivi halmashauri tulizonazo 185 karibu asilimia 90, zaidi ya asilimia 90 ya mapato yake ni ruzuku kutoka serikali kuu. Sasa tuanze kuipunguza hiyo kufikia hata asilimia 50 kwenye majiji, kwenye manispaa. Lingine ni manufaa mengine pia hata serikali kuu itapata mapato hapo kupitia TRA, ukiacha halmashauri, na kuiongezea kwa hiyo serikali uwezo wa kuhudumia zaidi wananchi na kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nielekeze kama nilivyosema, ndani ya wiki moja tukahamisha taratibu zote na soko hili lianze kufanya kazi, lakini tuanze kujenga uzio sasa na kuondoa haya mabati yaliyozunguka. Tulipokea maombi hayo ya kujenga mitaro kwa barabara ambazo zinazunguka katika soko hili. Tumeyapokea na serikali imekubali kutoa fedha kwa ajili ya kujenga mitaro hiyo ili kusiwe na mafuriko. Nasikia kunakuwa na mafuriko na tope ambayo linafikia mpaka mita 1 na watu wanashindwa kupita. Kwa hiyo serikali imekubali kutoa fedha hizo ambazo nipata makadirio ya shilingi 400 milioni 470 kwa ajili ya kujenga mitaro kuzunguka barabara zinazozunguka eneo la soko. Kwa hiyo nielekeze tu kwamba elekeze TARURA kwamba ianze kutangaza zabuni ndani ya muda mfupi ili kazi hizo zianze. Mtumie njia ya haraka. Sitaki kuingilia kwenye mambo ya manunuzi, lakini njia ambayo mnaweza mkapata mkandarasi haraka ili kurekebisha. Si ikatokea tena tumeshaanza kutoa huduma hapa alafu kukawa na tope, watu wanashindwa kuingia kufanya biashara katika, au wananchi pia. Maanake tumezungumzia wafanyabiashara kupata eneo zuri la kufanyia, lakini wananchi pia kuja kupata huduma katika maeneo eneo lililoboreshwa, bidhaa za mashambani, bidhaa takuwa bidhaa hata za viwandani, kwa sababu kutakuwa na maduka hapa pia lakini huduma kama za mabenki kwa hiyo na wananchi pia watapata fursa ya kuja kupata huduma nzuri katika soko hili la kisasa.